Karibu mwanamichezo, tuendelee kuzungumza michezo. Hii ni Mtanange TV. Langu jina ni Salome Naftari. Tuko hapa na shabiki na mwanachama wa Young Africans Eliza Yanga kuyazungumza mengi ya kimichezo. Eliza, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Pole kwanza kwa kuugua kidogo.
Ndio hivyo. Unaambiwa hujafa hujaumbika. Kwa hiyo lazima ni hatua ambazo unatakiwa uzipitie ukiwa na afya. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Eliza, kubwa zaidi ambalo mimi nataka tulizungumze ni kuhusiana na swala zima la kocha, kwa sababu kabla hamjaondoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya kulikuwa kuna kelele nyingi kuhusiana na performance ya Young Africans, lakini pia kiwango ama mfumo wa kocha kuonekana kwamba wengi hawajauelewa, wakiwemo pia mashabiki wenzako wa Young Africans. Wewe ukionekana kwenda tofauti kabisa na ukasema ipo siku watu wataenda kumpigia magoti kocha kumuomba msamaha. Tuanzie kwanza hapa, mlitoka Dar es Salaam kaenda Mbeya, lakini mkaambulia sare ya 1-1. Kabla hatujazungumzia tetesi za kufukuzwa kwa kocha, tuanze hapa. Mchezo ulikuwa wa aina gani, lakini kocha alihusika kwa namna gani kuwafelisha kupata alama tatu?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uhai mpaka siku ya leo, sababu yeye ndio mwingi wa rehema. Pia kabla ya kuanza kuzungumzia kwamba kocha alitufelisha wapi, niweze kuwapongeza Mbeya City kwa mpango mkakati walioingia nao kuweza kuwazuia Young Africans wasipate matokeo kwenye uwanja wao. Hiyo ni sababu ya kwanza, na sababu ya pili, tunatakiwa tutambue kwamba uwanja wa Sokoine dhidi ya Mbeya City unakuwa ni uwanja mgumu sana anapokutana Mbeya City dhidi ya Young Africans. Mbeya City tangu amepanda ligi mwaka 2013-14, ukiacha alivyokuja hapa katikati akashuka daraja afu amerudi tena, umekuwa ni uwanja mgumu ambao Young Africans amekuwa anapata upinzani mkubwa sana mbele ya Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine. Kwa hiyo mimi nadhani kabla hatujaiandareti Mbeya City, tunatakiwa tuwasifie Mbeya City kwa mpango mkakati walioutengeneza kuweza kuwazuia wachezaji wa Young Africans na kujua mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans ambaye ana uhatari na mwenye uwezo wa kuamua matokeo katika mazingira yoyote yale na wakati wowote ule, wakaweza kumdhibiti. Na ndio maana uliona waliweza kufanya sherehe, na ndio maana uliona hata man of the match alikuwa ni beki wao. Kwa hiyo mimi nadhani kabla haujawaandareti Young Africans kwamba wameshindwa kupata matokeo mbele ya Mbeya City, kwanza unatakiwa uwasifie Mbeya City na benchi lao la ufundi kwa kujua umuhimu wa matokeo dhidi ya Young Africans, haijalishi ni pointi 3 au pointi 1. Young Africans mara ya mwisho kushinda kwenye uwanja wa Sokoine ilikuwa ni mwaka 2019. Mpaka hapo tangia hapo Young Africans hajapata matokeo chanya mbele ya Mbeya City kwenye huo uwanja, na Mbeya City hajapata matokeo chanya mbele ya Young Africans, pamoja na kwamba ule ni uwanja wake. Vyote amepigwa mara moja, amesare sare 5, na ya juzi ilikuwa ni ya 6. Kwa hiyo unatakiwa umrespect sana Mbeya City ambaye amejua kuutumia uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Young Africans, timu ambayo kuna timu kubwa zimeshindwa kumzuia Young Africans. Kuna timu hadi za kimataifa zimeshindwa kumzuia Young Africans, lakini Mbeya City ameweza kumdhibiti na asiweze kuondoka na alama 3. Kwa nini usimsifie Mbeya City? Na kwa nini muandaleti Young Africans? Ili hali zote ni timu ambazo zinacheza ligi kuu, ili hali zote zina wachezaji 11. Hata England, Manchester City nani asiyejua ubora wake? Lakini amekuwa anasumbuliwa na Spurs, amekuwa anasumbuliwa na Crystal Palace. Nani asiyejua ubora wa Real Madrid? Amekuwa anasumbuliwa na Atletico Madrid, amekuwa anasumbuliwa kwenye michuano ya kimataifa. Madrid amefungwa hadi na Lille. Ukienda pale Ujerumani, Bayern Munich ni timu bora sana Ujerumani na hata duniani ni timu ambayo inashika nafasi ya 3 kwa kuwa na mataji mengi ya UEFA, ikiwa na mataji 6 ya UEFA, lakini anasumbuliwa, kuna timu inamsumbua pale Ujerumani. Kwa nini? Kwa sababu sio kwamba wewe ukiwa bora basi utavitawala vilabu vyote 16 au vilabu 20 kwenye ligi. Tunatakiwa tuwa respect wapinzani, tuwaheshimu Mbeya City na kujua nini wanachokihitaji kwenye ligi. Hawataki kufanya makosa hasa kwenye uwanja wao. Unapokuwa unacheza ligi au unapopanda kucheza ligi, unachokiweka cha kwanza kabisa ni kuhakikisha unautumia vizuri uwanja wa nyumbani. Baadaye matokeo mengine kwenye viwanja vya ugenini utaenda kutafuta chochote kitu. Hasa kwa hawa wakubwa ambao sisi tunawadhani ni wakubwa kwa nchi yetu ya Tanzania, anapoenda kwa mpinzani ambaye daraja lake ni la kati, yule wa daraja la kati anachokihakikisha kwanza ni asipoteze mbele ya huyu mkubwa, ila akiondoka na alama moja inakuwa ni furaha kwake na favorite kwa upande wake. Kwa hiyo mimi nawapongeza Mbeya City kwa kuingia na mpango mkakati wa kumzuia Young Africans asiondoke na alama tatu zote.
Sawa, kabla ya huu mchezo ambao mmeondoka na sare ya mnakuondoka na alama moja, mwalimu alikuwa analalamikiwa ikiwa anashinda kwenye michezo yake iliyopita toka akabidhiwe timu, alikuwa hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini kelele nyingi ulikuwa ukipita hata kwenye peji ya Young Africans, mashabiki wa Yanga wengi walikuwa wanasema hapa hamna kocha. Imekuja kugongelewa msumari baada ya kupata suluhu ya bila kufungana dhidi ya Mbeya City. Hebu tuzungumzie kwanza hii scenario ya kuhusiana na kocha ambao wewe uliamini kwamba kocha huyu amekuja kuwafundisha makocha wengine namna ambavyo wanaweza kucheza mpira hapa Tanzania.
Sahihi. Kazi ya shabiki ni kushangilia na kuponda. Kushangilia timu inapopata matokeo na kuponda timu inapokosa matokeo. Kwa hiyo wana kila sababu na ni wajibu wao kufanya hivyo. Na wana kila sababu ya kuponda kwamba kwa nini hatupati matokeo. Wanajua chanzo moja kwa moja ni kocha. Lakini Pep Guardiola anaichukua Manchester City, alikuwa anatoka Bayern Munich, akiwa amewapatia Bayern Munich kombe la Club World Cup, akiwa hajawapatia kombe la UEFA. Na ameenda Manchester City, Manchester City ikampatia mikakati yao. Na yeye Pep Guardiola akawapatia Manchester City mikakati yake. Kwamba mimi kama mna kitu mlichoniambia mnakihitaji, nahitaji kwanza mnipe muda, na ndani ya kunipa muda hii timu yenu niliyoikuta ni lazima niivunje ili nitengeneze timu itakayoendana na falsafa yangu. Akawatoa kina Yaya Toure, akabomoa kile kikosi chote, akatengeneza timu yake. Leo hii ndio maana unaona Manchester City pamoja na kwamba inayumba bado hawajamwacha Pep Guardiola, kwa sababu alikuwa ndani ya ile misingi ambayo waliwekeana, ile mikakati ambayo waliwekeana. Mikel Arteta anakuwa kocha mkuu wa Arsenal, anatoka kuwa kocha msaidizi kwa Pep Guardiola. Kutoka kuwa kocha msaidizi wa Pep Guardiola ukaenda kuwa kocha mkuu, haimaanishi kwamba wewe ulivyokuwa kocha msaidizi basi haiwezekani wewe kuwa kocha mkuu. Mikel Arteta anaenda Arsenal, ameenda na kauli ya trust the process, amini katika mchakato. Akaitengeneza Arsenal ya vijana, akaanza kuwapelekea watu moto. Sasa hivi hakuna timu inayotamani kukutana na Arsenal, pamoja na kwamba haijachukua ubingwa wa ligi, haijachukua Carabao, wala haijachukua FA, wala haijachukua klabu bingwa, lakini hakuna timu inayotamani kukutana na the Gunners ya Mikel Arteta kutokana na mipango mikakati iliyowekwa. PSG imewahi kuwa na wachezaji wakubwa wa duniani. Ronaldinho Gaucho mwaka 2000 amekuwa mchezaji wa PSG, hakuwahi kuisaidia PSG kubeba kombe la UEFA, lakini huo mwaka Ronaldinho Gaucho alichukua kombe la dunia yeye na Brazil yake. Mbappe alikuwa ni mchezaji wa PSG, Messi amewahi kuichezea PSG na wachezaji wengine wote kina Di Maria ambao wameichezea PSG, lakini hawajafanikisha kuipatia PSG kombe la UEFA. Na hawa wachezaji wote wamepita PSG, wamechukua kombe la dunia wakiwa PSG. Mbappe amechukua kombe la dunia akiwa PSG, lakini ameshindwa kuisaidia PSG kuchukua UEFA. Messi amechukua kombe la dunia akiwa PSG, lakini ameshindwa kuisaidia PSG kuchukua UEFA. PSG imekuja kusaidiwa na watu ambao sio icon ya dunia. Leo tunamuona Ousmane Dembele anasimama kwenye tuzo ya Ballon d'Or, ni mtu ambaye alitoka kusemwa sana akiwa Barcelona kwamba anachelewa mpira, krosi zake za mwisho, kwa sababu yule tunajua ni winga, lakini ameenda PSG, amekuwa tegemeo na amemaliza akiwa mchezaji bora wa dunia na akiwa mchezaji bora kwenye ligi ya Ufaransa. Hata katika michuano ya UEFA bado amefanya vizuri. Maana yake ni kila kitu kinatengenezwa kwa mkakati. Ila timu zetu za Tanzania hazitaki kumpatia mchezaji au kocha nafasi. Wanataka mchezaji akija aoneshe kitu ambacho wao wanakihitaji kwa wakati huo. Wanataka kocha akija aoneshe kitu ambacho awapatie kitu ambacho wao wanakihitaji kwa wakati huo. Mpira hauhitaji hivyo. Na hii scenario ni kwa sababu ya kelele nyingi kwamba fulani akifanya vizuri basi fulani atamsema kwamba wewe wengine watakuwa wanapata furaha, wengine watakuwa wanasema kwamba mmefanya vibaya. Hiyo yote ni pressure ambayo inaenda kwa uongozi wa timu fulani, pressure inaenda kwa mashabiki wa timu fulani, pressure inaenda kwa wachezaji wa timu fulani. Mchezaji, hakuna kiongozi anayeingia sokoni kumchukua mchezaji ambaye ni mbaya. Kila kiongozi Anafanya feedback ya kumchunguza yule mchezaji anayeenda kumsajili, ndipo anapomchukua. Lakini mimi sijawahi kuamini katika mchezaji mbaya. Naamini katika kuadapti mazingira kwa uharaka na mifumo, kwa sababu kule anakotoka ni tofauti na anako kwenda. Kwa hiyo mimi nadhani Romain Folz ni bonge moja la kocha, ila ni vile pressure za mashabiki. Kwanza mfumo wa Romain Folz ni direct football. Direct football ndo mfumo wa Young Africans tangia kuanzishwa kwa Young Africans. Lakini Young Africans imekuja kupotezewa mfumo wake ndani ya hii miaka minne mitano na hawa makocha waliopita, baada ya kuwa wamekuja na mifumo ya kupiga pasi nyingi ambao sio mfumo wa Young Africans. Kwa Romain Folz, kitendo cha yeye kutokuwa na mfumo, kwanza anamsifia, hataki mpinzani amsome kwa uharaka. Pili, anajaribu kuwapatia wachezaji wote nafasi anaokuwa nao kwenye mazoezi, wamuoneshe kitu ambacho wanacho mazoezini, ili siku akimkosa mchezaji fulani atakayekuwa mbadala wa yule mchezaji aliyekosekana, basi awe na kitu zaidi ya yule au karibia na yule ambaye anakuwa anamkosa kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi ni washauri viongozi wasiingie kwenye mihemko ya mashabiki kutaka kumfukuza kocha Romain Folz. Romain Folz anaitengeneza Young Africans, ndani yake anaitengeneza timu ya taifa ya Tanzania. Kwa nini nakwambia hivyo? Mwamnyeto wewe umeshuhudia kiwango chake kimerudi na ameitwa timu ya taifa. Andabwile ni mchezaji ambaye alikuwa haaminiki, lakini sasa hivi ndo kiungo mkabaji mzawa mwenye uwezo wa kucheza kazi chafu na kazi safi. Yaani anacheza akiwa anaitaka kadi na anacheza akiwa haitaki kadi. Edmund John ni mchezaji ambaye akipewa nafasi, touch yake ya kwanza ya pili anaenda kutengeneza attempt kama sio kuscore moja kwa moja. Offen Chikola ni wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye timu ya taifa, ukiwaacha hawa kina Baka na Jobu ambao wamekuwa wanajirudia kwenye timu ya taifa, lakini unakuja kukuta hapa chini Mwenda tayari ameshafanyaje? Ameishaitwa na yeye kwenye timu ya taifa, ili hali amekuwa na miaka kadhaa haitwi kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo mimi naweza nikampongeza Romain Folz, na ushauri wangu kwa viongozi wasiingie kwenye mihemko ya wanachama na mashabiki. Wengi wao mashabiki wanaosema kocha afukuzwe na wanachama wanaosema kocha afukuzwe, wengi wao ukiwachunguza hawajalipa ada za wanachama na mashabiki hawajalipa ada za ushabiki, na wengine hakuna wanachokichangia klabu ya Young Africans. So unapata wapi nguvu ya kupiga kelele kwamba kocha aondoke ili hali wewe mwenyewe hakuna unachoisaidia klabu yako? Wewe unanunua jezi feki, wewe una kadi ya wanachama hujalipa, unapata wapi nguvu ya kuanza kuusema uongozi? Unapata wapi nguvu ya kuanza kumponda kocha? Unapata wapi nguvu ya kusema kwamba kocha hatustahili? Kwa hiyo mimi nadhani viongozi wasiingie kwenye mihemko ya mashabiki. Wanachotakiwa wafanye ni kumpa nafasi Romain Folz, wamwache afanye kile anachokifanya. Atatutengenezea timu ya Young Africans na ndani yake ataitengeneza timu ya taifa.
Umezungumza vizuri, lakini moja ya taarifa ambayo iko hivi sasa ni vikao vingi sana vinaendelea baina ya viongozi, na afisa habari wenu Ally Kamwe alizungumza na kusema kwamba kelele za mashabiki wamezisikia na wanazifanyia kazi, ikiwa ina maana kwamba ni kama tayari wameingia kwenye pressure ya mashabiki na wapo kwenye mchakato, kwa taarifa iliyoko sasa hivi, wa kutafuta kocha.
Vikao kukalika, ni lazima vikao vikalike kwa sababu tuna michuano ya kimataifa. Na tunaweza tukakaa vikao sana kwa sababu tujadili why tunashindwa kupata matokeo kwenye uwanja wa Sokoine. Kwa sababu wamepita makocha wengi, mbona hawajaweza kupata matokeo chanya mbele ya uwanja wa Sokoine dhidi ya Mbeya City? Kwa hiyo alikuwepo Nasreddine Nabi, aliwahi kufungwa na Ihefu Mbalali. Akaja Gamondi alifungwa na Ihefu Mbalali. Na ukitaka kusema kwamba sare dhidi ya Mbeya City ni chanzo cha kocha kufukuzwa au ni kocha anakuwa hana mfumo, basi hata Ibenge hastahili kuwepo Azam kwa sababu naye kasare. Tena amesare na hana clean sheet. Lakini Romain Folz ambaye amesare na clean sheet ndani yake, tena mbele ya uwanja ambao kila timu inaujua, huwahi umfukuze. Kwa hiyo mimi nadhani viongozi hawatakiwi kuingia kwenye pressure ya mashabiki. Wanachotakiwa kukifanya ni kutuliza pressure ya mashabiki na kuhakikisha wanampatia nafasi Romain Folz afanye kile ambacho yeye anakusudia kukifanya, aweze kututengenezea timu na timu ya taifa ndani yake.
Tulishuhudia kwa Miguel Gamondi alifanya vyema sana akiwa na Young Africans, lakini michezo miwili ambayo alipoteza tuliona pressure ikawa kubwa zaidi, na baadaye Young Africans wakampa thank you, licha kwamba kuna mambo mengine zaidi nje yalikuwa yanazungumzwa yanayoendelea ndani tofauti na kupoteza. Unadhani kama aliweza kufanikisha Miguel Gamondi na kuonesha tayari ni kocha wa aina gani huyu Romain Folz ambaye ameanza kupigiwa kelele kuanzia mchezo wa kwanza hadi hivi anapata sare, unadhani itakuwa ni rahisi kwa viongozi kuamua kumpa muda zaidi kocha Romain Folz?
Sasa wao ndo wanatakiwa wawe na hayo maamuzi. Miguel Gamondi hakufukuzwa Young Africans kisa amepoteza mechi mbili. Miguel Gamondi alifukuzwa Young Africans kwa sababu kuna rushwa ambayo alikuwa anapewa. Na anawaruhusu wachezaji wasikae kambini, anawaruhusu wachezaji kila mchezaji akae kwao, alafu unakutana nao kitambaa cheupe, unakutana nao Laskarinho, ili hali kesho yake wana mechi wanacheza. Umeelewa? Ili hali kwa Tanzania yetu huwezi kumpa uhuru wa kiasi hicho mchezaji. Pamoja na kwamba Ulaya ndivyo wanavyofanya. Ulaya wanajua nini wanachokifanya. Mchezaji anaishi kwake, anatoka kwake anaenda mazoezini, anatoka kwake anaenda uwanjani kucheza mechi. Kwa sababu wale wamepitia misingi sahihi ya mpira. Wachezaji wetu wa Afrika hawajapita katika misingi sahihi ya mpira. Ndiyo maana baada ya ikawekwa kambi, baada ya kugundua kwamba Romain Folz kuna rushwa anaipokea kutoka mahali na kuna wachezaji anawaruhusu kuishi majumbani. Miguel Gamondi kuna wachezaji anawaruhusu waishi nyumbani, watoke nyumbani waende Laskarinho ili hali kesho kuna mechi. Atoke nyumbani aende kitambaa cheupe ili hali kesho ana mechi. Alafu sisi tuendelee kumwangalia, maana yake tulikokuwa tunaelekea sio kuzuri. Kama ile tabia ilikuwa ni kwa wachezaji wawili watatu, mwisho wa siku wangekuwa wachezaji wote, ambapo mwisho wa siku tungeenda kuporomoka katika performance. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Miguel Gamondi ilikuwa the best ambayo uamuzi waliochukua uongozi kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu viongozi walithibitisha. Umeelewa? Unajua uongozi wa Young Africans haukurupuki. Ni unafanya kazi kwa kufuata taratibu pamoja na kwa kuwa na kwa kufanya uchunguzi na kwa kuwa na ushahidi uliokamilika. Kwa hiyo kwa Romain Folz ni tofauti. Romain Folz anahukumiwa au anatuhumiwa labda ni na mashabiki kutokana na performance ambayo Young Africans alikuwa nayo msimu jana au misimu mitatu minne iliyopita ni tofauti na ya msimu huu. Yaani mashabiki wanafananisha timu moja ndani ya timu, yani timu mbili ndani ya timu moja. Young Africans ya misimu mitatu iliyopita na Young Africans ya sasa hivi, wanagundua hawachezi vizuri bila kujua kwamba yule mwalimu amekuta wachezaji, hakuna mchezaji hata mmoja aliyomsajili. Kwa maana kwamba ni lazima amsome mchezaji mmoja mmoja kuanzia saikolojia mpaka performance yake ili aweze kumjua kwa undani zaidi. Ndio maana anakuwa anajaribu kila mchezaji kumpatia nafasi kuhakikisha kwamba anampatia kitu anachokihitaji. Mwisho wa siku aitengeneze first 11 atakayokuwa anaingia nayo kwenye mechi ya kiushindani ili iweze kumpa matokeo. Kwa kuna kipindi Simba alikuwa anamtumia Shabalala na Kapombe. Kuna kipindi Kapombe alikuwa ana struggle sana, alipata injury. Simba alikosa mbadala. Ni kwa sababu alikuwa hana kocha kama Romain Folz wa kumtumia wachezaji, kila mchezaji kupata nafasi ili kila mchezaji aweze kuwa na match fitness. Atakapomkosa mchezaji fulani, basi mchezaji fulani aingie kwenye ile nafasi na aweze kumpa kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kocha Romain Folz ni kocha ambaye amekuja kuuthibitisha kwamba vikosi viwili kuna uwezekano wa kuwa navyo, kwamba kwenye mechi fulani una uwezo wa kucheza na kikosi fulani na mechi inayofuata ukacheza na kikosi fulani na ukapata matokeo. Ndio hata Nabi hakuwahi kuwa na first 11. Nabi alikuwa na first 11 wachezaji wawili. Alikuwa na Mayele, alikuwa na Djigui Diarra kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Romain Folz mimi sija opti kabisa kuwa mchezaji ambaye ni mchezaji mbaya, ila naamini katika kuadapti mazingira ya eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo wachezaji wa Young Africans wote waliosajiliwa ni best quality ya wachezaji na wenye performance nzuri ambao wana uwezo wa kufanya vizuri na hata wakaonekana kwenye timu za ukanda wa kaskazini wakaliliwa au watu vilabu vikapanga foleni kuja kuwachukua kutokana na performance walizonazo na performance walizokuwa wanazionyesha kwenye timu walizotoka. Kwa hiyo mimi nadhani kila mchezaji Anayo nafasi ya kupata wakati wa kujiuliza au anayo nafasi ya kuonesha kitu alichonacho na akaweza kufanya vizuri kwenye timu ambayo anakuwa amesajiliwa kwa wakati huo.
Mna michuano ambayo iko mbele yenu, ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bado mpo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kitu cha mwisho kabisa, nini hasa wachezaji wanapaswa kukifahamu, lakini pia uongozi kwa ujumla muweze kufanya vizuri? Tunakumbuka ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita mlikomea sehemu ya chini zaidi. Sasa hivi imeshavuka hatua ya awali, mko hatua nyingine.
Kwanza kwa msimu jana michuano ya kimataifa kuishia makundi sio kwamba tulifeli. Unatakiwa utambue kwamba pointi zilizotupeleka robo finali msimu juzi ndizo pointi zilizosababisha sisi tukabaki msimu jana, pointi 8. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza napongeza uongozi kwa kuona wapi kuna mapungufu na wakaweza kuingia sokoni kuweza kufanya marekebisho. Msimu jana wapinzani wa Young Africans haimaanishi kwamba wao walikuwa hawana makosa, ila ni vile Young Africans alishindwa kuyajua makosa ya mpinzani ili aweze kunufaika nayo, wakawa wanaweza kuyaziba kwa wakati ili Young Africans asije akaweza kuwadhuru. Lakini uongozi umeweza kukaa na kujua wapi kulikuwa na makosa, wakaingia sokoni kufanya marekebisho, wameweza kuboresha kwenye maeneo ambayo yalikuwa yanapungukiwa. Swala la pili kwenye ligi ni marathon ambayo ukipoteza leo unaenda kujiuliza kwenye mechi nyingine nifanye nini ili niweze kuhakikisha na kuwa wa kwanza. Young Africans kupata sare dhidi ya Mbeya City haimaanishi kwamba unatakiwa umtoe kwenye mbio za ubingwa ili hali yeye ndiye bingwa mtetezi. Young Africans kupata sare ni sehemu ya matokeo, japokuwa kwa upande wangu mimi sijawahi kuamini katika matokeo matatu. Mimi huwa naamini katika tokeo moja, kushinda tu. Mengine huwa ni kufosiana. Yaani timu bora inafosiwa isipate matokeo mbele ya timu B. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans bado anayo nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wake, kwa sababu hata msimu jana alikuwa na sare na alipoteza baadhi ya mechi. Msimu jana alipoteza mechi mbili. Kwa hiyo na kama hivi hivi mechi ya 4 tu alipoteza. Kwa hiyo mimi nawashauri wale wapinzani waliokaa kileleni wa screenshot msimamo mapema, wapige picha msimamo mapema. Muda ukifika hatutaki kusikia kelele za GSM anaharibu ligi, GSM anadhamini vilabu 10. Hatutaki kuzisikia hizo story. Tunataka wapige picha mapema kule juu, wa screenshot msimamo wauweke ndani ili msimu utakapotamatika na wao wawe na kumbukumbu kwamba na sisi tumewahi kukaa kileleni, wasije wakaanza kulalamika. Sasa kashangaa wanakaa kileleni mpaka mwisho wa msimu, alafu bingwa anakuwa Young Africans. Kwa hiyo wao kukaa kileleni sio sababu. Sababu ni hicho kilele, wataendelea kuhimili baridi ya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo mimi nadhani swala la michezo tunajua, ndio maana uongozi ukaingia ukaleta wachezaji wengi ambao wanaendana kiwango, wanafanana viwango, kuhakikisha michezo yote ambayo tunashiriki tunafanya vizuri kwa msimu huu. Kama ni kombe la FA basi tuweze kulibakiza, kama ni kombe la ligi tuweze kulibakiza. Yani michuano yoyote ile tutakayokuwa tunapangiwa tuhakikishe tunafanya vizuri.
Tumalize na ile kidogo, kuna pengo lolote la Khalid Aucho hadi sasa kwenye kikosi cha Young Africans?
Kwa upande wangu mimi hakuna pengo lolote lile la Khalid Aucho. Watu wengi wamesema of course Khalid Aucho ni mchezaji ambaye alikuwa ni mzuri sana. So alikuwa ni mchezaji mzuri mpaka leo. Lakini vipi kipindi hatujamuona tulikuwa na nani pale kati? Naye amekuja amefanya kazi kwa wakati wake. Ameondoka, ameenda Singida. Sisi tunamtakia kila la heri afanye vizuri kwenye timu yake aliyopo kwa wakati huu. Lakini sisi ukishajua kwamba sina mchezaji fulani, unaingia na mfumo tofauti na ule uliokuwa unautumia ukiwa na mchezaji. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande wangu mimi Azizi Andabwile anaweza akawa ameziba vizuri sana pengo la Khalid Aucho.
Asante Eliza.
Shukrani sana.